Na nimeweza kusogezea sababu ambazo zinapelekea uke kuwa mkavu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mwanamke kuwa mkavu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na hapa wanaume wengi wamekuwa wakichukulia jambo la kawaida wanawake wanapokuwa wanalalamika juu ya kupata mchubuko wakiwa wanafanya tendo la ndoa. Naam, ni vema kujua sababu gani ambazo hupelekea uke kuwa mkavu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mwanamke kuwa mkavu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, na hali hiyo inampelekea mwanamke kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kwamba kuna sababu ambazo unatakiwa kuweza kuziepuka ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke asipate maumivu ya aina yoyote. Jambo la kwanza ni kutoandaliwa vyema. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa na hili hujamwandaa vizuri mwanamke, hali hiyo inapelekea mwanamke kuwa mkavu wakati anapokuwa unashiriki na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke kupata maumivu au kuwa mkavu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kufanya mapenzi au kufanya staili kwa muda mrefu bila kupumzika. Unapofanya tendo la ndoa bila kupumzika, hali hiyo inapelekea ule uteute unauisha, na hali hiyo inafanya mwanamke kuwa mkavu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia kufanya staili ambayo inapelekea mwanamke kukuanguliwa katika uke wa mwanamke. Ifahamike wazi kwamba kila mwanamke ana uke kwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna staili ambazo zinapelekea uke kuweza kukuanguliwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, basi kuna vistaili ambavyo utakiwa kuzifanya kulingana na uke wa mwanamke. Kwa ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36.